Mimi nimetoka kwa familia ambayo ni ya Uislamu. Baba wangu ni Muislamu, babu zangu. So nimeitwa nikiwa nimetoka kwa familia ya Uislamu, sikuwa na kitu chochote, lakini Mungu akanipenda. So nilikuja hapa Kenya 2014. So nilikuwa nimekuja kufanya biashara Gikomba. So nilipokuja mambo ikaenda, nilikuwa naenda Gikomba kutoka asubuhi 4 narudi saa 6. Mambo ilikuwa inaenda mzuri. So kutoka 2014 mpaka 2017. So ilipofika 2017, kwa sababu ya hasara, mioto wote, nilikuwa na ndugu yangu, so hatukuweza kuendelea kufanya pamoja. So kila mtu akachukua akanipea share yangu, mi nikaenda tu nikasema wacha tu nirudi Uganda, lakini sikuweza kurudi Uganda, nikasema hapana. So najua mtu akikujanga ng'ambo anaogopanga kurudi nyumbani kama ana kitu. So naona tu hiyo frustration, watu watakuchekelea, already miaka imeenda, so hiyo pressure, watu uliacha home wako na vitu. So nikasema hapana, hata hii niko nayo, wacha tu nirudishe Gikomba ni struggle. So nikaanza tu kuwa hoka, kaanza kuuza trench coat wakati wa elections za 2017. So nilipoanza kuuza trench coat, nikauza nikauza. So hata baba ananiambianga natembeanga hivi juu nilizoea kuzigeuza Kwa mabega.
Kuzigeuza kwa mabega.
So mambo ikakuwa worse kabisa, hata kile nilikuwa nimebakisha kikaisha kabisa. So ikawa ni maisha ya kustruggle kabisa. So siku moja kile nilikuwa nimebakisha ikaisha kabisa kabisa. So siku moja nilikuwa niko hapo sasa, hiyo wakati nilikuwa nimeoa. So nilikuwa nimechoka, nasikia tu mpaka nijiue, hiyo frustration, naona tu sasa aibu wote ni pesa yote niko naye imeisha. So nikaandika suicide note, nikatumia my wife. So akaniambia hapana, kuja tuongee. So nikasema, nilikuwa huko kwa msikiti huko chini, kuna msikiti nilikuwa naendanga kuswali, nilikuwa nje, nasema leo lazima ni meet Allah. So akaniambia nikuje tuongee. So nilipoenda sikuweza kujiua. So nilipoenda kwake tukaongea tukaongea. So sasa hiyo siku asubuhi yake ndio nikaota ndoto. Nilikuwa tu niko pale Tumaini, pale Tumaini. Hapo pia nilikuwa nauza viatu. So naona tu kwa maono niko tu hapo, nasikia mtu amesimamisha gari, akaniita akaniambia, "Arafat, kuja." So nikashangaa huyu customer ananijua kwa majina ni nani? Nika cross barabara nikaingia, akaniambia ingia gari. Si nilipoingia gari nilikuwa nafikiria nataka kununua viatu, akaniambia kaa chini, tukakaa chini. Sikujua gari ina move ama what, lakini niliingia kwa gari. So akaanza kuniambia stori zake, akaniambia biashara zake zinaendelea mzuri, ako na magari na si moja si mbili. Akaniambia ako na magari, ako na mashamba, ako na mabiashara. Akaniambia mambo mob, akaniambia hata hii gari unaona next week kuna ingine inakuja. So nikashangaa mimi nimenyamaza. Sasa akaniuliza, na wewe nimekwambia hii yote yangu, lakini wewe hujasema. So nikamwambia mimi sina say. Akacheka. So nikashangaa huyu mtu ambaye ananiambia mambo yake alafu anakejeli anacheka. Akaniambia, nikamwambia mimi sina say. Akaniambia wewe fanya hivi, kuja kanisani. Praise God. Akaniambia kuja kanisani. So sikujua kanisani, sasa mimi ni Muislamu alafu nikuje kanisani. Nilikuja tu kwa sababu sasa kwa hiyo ndoto wakati nilipoamka Niliamka tu ananiambia kuja kanisani. Hakunielezea ni kanisa gani, hakunielezea ni wapi, akaniambia kuja kanisani. So nilipoamka nikaambia my wife, nikamwambia nimeona tu naitwa kanisani. So nikafikiria ni ndoto ya kawaida. Lakini sasa kuna mtu ambaye alikuwa anashiriki kanisani hapa Jesus Winner. So nilipomeet asubuhi hiyo, sasa my wife hiyo wakati alikuwa mjamzito, yani alikuwa amejifungua, so namsaidia kwenda kwa duka wapi. So nilipokuwa naenda kwa duka nikapatana na huyu mshirika. So nilipopatana na yeye akaniambia, si leo si twende church yetu? So nikajiuliza, si huyu ni mtu, si ni yeye alikuwa ananiambia nikuje church? Nikamwambia ama ni wewe umeniita church? Akaniambia haya, kuja twende basi. So mi nilipoambia my wife, nikamwambia wacha tu niende church, labda tu nitasaidika hata kama mimi ni Muislamu. So kwa sababu nilikuwa nimesikia ati church kuna magari what what. So mi nikakuja. Juu Mungu aliniambia hizo zote, we kuja kanisani. Hata hakuniambia mambo mingi, aliniambia we tupatane kanisani. So Mungu alikuwa amedesign hivyo, huyu dada akanileta hapa kanisani. So nilipokuwa naingia, tulikuwa pale kwa ile kanisa ingine, nilipokuwa naingia kwa mlango, so nikaona ninaingia, naona sasa pastor alikuwa amesimama kwa madhabahu, ilikuwa Wednesday, ilikuwa 10th March 2018, nakumbuka 10th March 2018. So nilipokuja nikamuona ako kwa madhabahu, so nikasema ama ndio mimi naona vibaya. So nilipokaribia mbele nikaona sasa huyu mtu ambaye alikuwa ananiambia nikuje kanisani ni our pastor, sasa Pastor Isaiah. So hata kama nilikuwa Muislamu nikasema kitu kama hii haijawahi happen kwangu. So kwa moyo wangu hata nilipata ibada iko karibu kuisha. So alipouliza nani ataokoka, mimi hakuna mtu ati ama nilihubiriwa mauti. Hiyo tu, hiyo encounter with God, nikasema kama nitasaidikia hapa kanisani na ameambiwa kuna magari, kuna mashamba, mimi nikasema hapana, kwa Allah wacha tu nimweke chini. Nikakuja nikampokea Kristo. Praise God.
Amen.
So wapendwa, ndio maana nimewaambia Isaiah 51, Mungu anatuita, ananiita kutoka kwa Uislamu, anajua sina chochote, ananiambia kuja kanisani. Hakuniambia ati ama enda wapi, aliniambia, hakuniambia hata enda kwa mtumishi fulani, hapana. Aliniambia kuja kanisani. Kuja kwa sababu ukweli kanisa kwangi ya pastor, kanisa ni ya Mungu. Ndio maana aliniambia, angeniambia enda kwa Pastor Isaiah, ningekuwa nakusumbuanga nakwambia si ni wewe uliniambia nikuje kwako nipatie, lakini Mungu alisema kuja kanisani. So kutoka hapo sasa ndio nilianza safari yangu ya kutembea na Mungu, na kwa sababu nilikuwa ni Mungu ameniita kanisani date 10th March. Ilipofika 2019 10th March exactly nikawa pastor. Exactly 1 year. So